Asante kuhusiana na swala la sensa, mimi na familia yangu tuko tayari kuhesabiwa kwa sababu sensa ni kwa maendeleo ya taifa letu, na serikali haiwezi ikapanga maendeleo bila kujua wananchi wake wako wangapi. Kwa hiyo sensa ni jambo zuri na sisi tuko tayari kuhesabiwa.
Ndiyo, tuko tayari kuhesabiwa sensa kwa maendeleo ya nchi yetu.
Mimi na familia yangu tupo tayari kuhesabiwa. Sensa ni kwa maendeleo ya taifa letu. Serikali nataka ijue idadi ya watu kwa ajili ya maendeleo yetu ikiwemo matibabu.
Kuhusiana na zabuni za serikali au tenda ambazo zinatolewa na serikali kwa watu mbalimbali. Sasa kwa upande wangu mimi nilikuwa nasema kwamba tenda ambazo zinatolewa na serikali zinatakiwa kwanza ziwe za wazi. Kama zinalenga upande wa wanawake, tenda hizo ziwe za wazi na kusiwe na uficho. Sio tenda inatangazwa kwamba tenda hii ni kwa ajili ya vikundi au kwa ajili ya wanawake, lakini inatangazwa wakati tayari ile tenda kashapewa mtu mwingine au kashaishika mtu mkubwa pasipo walengwa kama vikundi kuipata ile tenda. Kwa hiyo ninachokiomba serikali iwe wazi na inapotoa tenda kwa wananchi inatakiwa tenda hiyo wahakikishe, je, wanaopewa hiyo tenda ni kweli ni walengwa kweli? Sio tenda inatolewa, tumetoa tenda lakini tenda hiyo anapewa mtoto wa fulani. Yuko na wafanyakazi wake watano pale, anasema nina kikundi, kumbe wale wote ni wafanyakazi wake. Ile tenda 80% ni ya kwake, 20% anawalipa wale wafanyakazi. Kisha anasema na yeye ana kikundi. Tenda zinapotoka zifikie vikundi vya wanawake. Asante.
Nakubaliana na ndugu yangu hapa alivyoongea. Tenda zinapotoka watukumbuke na sisi akina mama. Tunajua kila kitu, kupika tunajua, kupamba tunajua. Kwa hiyo zinapotokea tenda za juu wasijiangalie wao tu, watuangalie na sisi wa chini. Hizo tenda tunaziweza, tuko vizuri kwa mapishi.
Langu mimi naitwa Isiaka Hussein Godi. Mimi na furaha kubwa sana kwa kumpongeza mama kwa mpango aliokuja nao huu. Watanzania wote tunajulikana kama tuko wangapi, hata akitoa bajeti yake bungeni inaenda vizuri kuliko miaka yote tuliokuwa tunaishi. Eti mimi ni hakika itaenda vizuri, tofauti ile bajeti ya kuifikiria tu hata Tanzania kwa wangapi haina idadi kamili. Sasa hivi tunafurahi kama amejitahidi sana na Mungu amzidishie awe na nguvu kama hiyo.
Asante. Vipi wewe upo tayari kuhesabiwa?
Mimi kesho tena hata kazini siji, kwanza nihesabiwe ndio nije kazini. Ndio furaha yangu kubwa na familia yangu yote.
Haya, asante. Changamoto gani
Hapa changamoto ya wafanya biashara bwana, hapa tuko njiani, jua linatuumiza sana. Harafuni vile vile tunachukuliwa ushuru, lakini usafi hauendi vizuri, hatujengewi vizuri, hela zetu nyingi wanachukua na mujibu watuambie wenyewe zinaenda serikalini. Sasa kwa nini haiturudishi vizuri kutufanyia maendeleo katika barabara hii uje vizuri, na wakati wenyewe anasema hela inachukuliwa nyingi.
Asante. Umesema unaitwa nani? Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Isiaka Hussein.
Asante, mama atakusikia.
Tena tusikie vizuri katika changamoto ya njia hii, kwa sababu tunafanya biashara na inazalisha hela nyingi. Na sisi tunaambiwa inafika serikalini, lakini haturudishiwi majibu. Njia kama hivi unavyoona, njia mvua ikinyesha hata wewe hapa haupiti. Kunakuwa kuchafu zaidi, lakini hela inachukuliwa.
Mnampenda mumpendi? Mnampenda nani?